Ndugu mtazamaji wa Masifa TV popote ulipo duniani, mimi naitwa Dr. A Sauti ya Dhahabu, na matumaini yangu ni kwamba u mzima wa afya kabisa popote ulipo, na ikiwa bado hujakaa vizuri kwenye upande wa afya, basi Mungu awe nawe na akupe wepesi fulani. Kwa siku ya leo katika kipindi cha Talk with Doctor, nimekuletea jabali kabisa, msanii ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya uchekeshaji, na si mwingine ni Jackson wa Kizazi Kipya. Huyu ni mwakilishi wetu vyema ambaye anafanya vizuri na lazima apewe maua yake. Nami nikasema leo lazima nikuletee mtazamaji wa Masifa TV ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na yeye. Labda nikukaribishe ungane nami mwanzo hadi mwisho. Jackson, labda mimi nianze kwanza na kukusalimia au karibisha katika kipindi cha Talk with Doctor. Habari za na karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Talk with Doctor cha Masifa TV.
Salama, asante sana.
Watazamaji wetu wa Masifa TV, inawezekana ni mara ya kwanza kabisa wanakushuhudia katika kamera zao. Labda wangehitaji kufahamu Jackson ni nani?
Ya, Jackson ni mchekeshaji ambaye anafurahisha, anaelimisha, pia anaondoana stress, ni daktari wa kuondoa stress.
Kweli eh?
Yeah.
Na labda daktari wa kuondoa stress.
Yeah.
Tunaposema Jackson ni jina asilia au ni jina la kazi?
Ya, kiukweli Jackson sio jina asilia, ni jina la kazi.
Okay.
Yeah.
Na kutoka Jackson kuongeza Jackson wa Kizazi Kipya, hili lina maana gani?
Hiyo kizazi kipya ilikuja ni walionipa ni mafanzi.
Okay.
Wao wenyewe baada ya kuona kwamba nimekuja na vitu viko tofauti kidogo. Nimekuja na staili ambayo kidogo ilikuwa haijakuwepo hapo awali.
Ndio.
Sasa ndo wakaona hichi ni kizazi kipya sasa.
Kizazi kipya.
Ndo wakanipa hiyo, kuliko kuniita kizazi kipya wakaniita wa kizazi kipya.
Wa Kizazi Kipya. Kwako ulivyopewa jina ambalo linaonyesha kwamba kuna tofauti na kupa niseme uwakilishi fulani, kwako uliona fahari gani au ulijisikiaje katika hilo?
Yeah. Kwanza nilijisikia vizuri sana kwa sababu niliamini kuwa kweli watu wananifuatilia na wananipenda.
Ndio.
Ili mafanzi wafikie kunipa jina hilo, ina maana waliangalia kilicho ndani mwangu, wakakikubali, ndiposa wakaamua kunipa jina hilo.
Asante sana. Nafikiri ndugu mtazamaji utafahamu mengi sana. Mimi nilitamani pia kukutana na wewe nifanye nawe interview, kwa sababu nilikuwa nimeona mengi, nasikia mengi, lakini nikasema natamani nikutane na Jackson katika interview. Mimi jambo la kwanza ambalo nataka nilifahamu au tueleze wewe, safari yako hii ya uigizaji, usanii wa kuchekesha ilianzia wapi hadi kufika hapo tumefikia?
Kiukweli safari yangu ilikuwa ni ndefu sana. Ya, ilikuwa ni ndefu, nilianzia toka mwaka 2010.
Ndio.
Ndo nimeanza safari yangu ya uigizaji hadi hapa nilipofikia sasa hivi. Kwa hiyo kidogo nimetoka mbali. Yeah, takriban miaka ya kutosha ukiangalia kutoka 2010 hadi sasa hivi tuko 2023.
13 umeteleza.
Da, miaka mingi sana.
Kweli. Na katika miaka 13 takriban umeanza kuigiza. Ulitambuaje kwamba una uwezo wa kuigiza? Au je, ulianza katika uigizaji moja kwa moja au ilikuwaje?
No, mi sikuanza kwenye uigizaji moja kwa moja, lakini pia nilikuwa kwenye desi ya sanaa kwa kuwa nilikuwa dancer.
Okay.
Ya, nilikuwa nacheza dance. Baada ya kuona kwamba kwenye dance sikuwa sana, maana hata hivyo pia nilikuwa napigwa sana na wenzangu wale wachezaji. So nilikuwa kama nalazimisha hivi.
Kweli. Okay.
Nilikuwa nacheza kwenye dance kuna kitu wanaita vemba. Sijui vemba, kuna masystem zao ambapo wanaitaga mara ukikosea unasikia anaenda vemba.
Okay.
Mara ukikosea unaambiwa umeenda sijui nini. Wana system zao hivyo wanazoitaga wale wachezaji. Sasa mimi kwangu hizo zilikuwa sana.
Kweli.
Ina maana nilikuwa naenda vibaya vibaya kwenye scene.
Ulikuwa unaunguza wanasema nachoma.
Sana, kuunguza sana, nachoma kweli, lakini nikaja kuona kweli hichi kitu kinanishinda hichi. Ndiposa nikajisogeza palipo waigizaji, alafu nikaanza nikatest mara ya kwanza.
Alivyo ni test mara ya kwanza, director alikuwa anaitwa Mavi ya Bata. Huyo director haiogopi parcel.
Mavi ya Bata.
Haiogopi parcel ndo alikuwa anamuita. Huyo director mara ya kwanza alivyojiunga nao alikuwa ananichukulia poa tu. Ananiona ni dogo tu jamani. Afu walikuwa watu wazima wakubwa, kina mama, kina baba. Yaani nilifanya takriban wiki naenda mazoezini wala hata sipitishwi kule. Sipewi hata sini moja ya kufanya mazoezi.
Kweli.
Sasa sikukata tamaa. Niliendelea, lakini kuna siku moja tu akanitest. Baada ya kunitest watu wote wakanikubali, wakanipenda. Wakakubali kwamba kweli huyu mtu ana uwezo, ana kipaji.
Jambo.
Hapo ndipo nilipoanzia.
Kweli. Na baada ya kuona kwenye upande wa densi kidogo mambo yanasuasua, vipaji, nafahamu vipaji ni vingi sana. Ulikuwa na alama gani au viashiria gani ambavyo vilikupa ujasiri kusema kwamba kutokana na densi imenishinda, naona kwenye uigizaji nitakuwa nimefiti? Kipi ambacho kiliashiria hilo ambacho kilikuaminisha kwa namna moja?
Yaani kweli kilichoashiria pale na kuniaminisha ilikuwa ni ile performance niliyofanya siku ile mara ya kwanza kwenye mazoezi. Nikasema kumbe hapa naweza.
Okay.
Maana baada tu ya watu kunipongeza nikagundua kweli hapa naweza. Kwa sababu kwenye dance sikupongezwa. Hakuna aliyeweza kunipongeza, walikuwa akiniponda tu kwamba naunguza, ajui huyu ajui.
Kweli. Kweli.
Lakini baada ya kutesti kwenye mfumo wa kuigiza, watu wakanipongeza tena mazoezini. Hiyo kidogo ikanipa mimi motisha kusema kweli kumbe ina maana hapa ndipo palipo kipaji changu.
Kwa hiyo pia ina maana siku ya kwanza unakwenda bado ilikuwa ni kwenda kubahatisha.
Ni kweli. Ilikuwa ni kubahatisha nione je naweza au sio.
Kweli.
Lakini nilivyo test nikaweza, basi nikakubali, nikaona kweli hapa ndipo ninapostahili.
Ndio. Na safari yako kuanzia siku hiyo mpaka leo unaweza ukasema ni safari ya aina gani?
Kiukweli safari yangu kuanzia siku hiyo, kwanza palianza kuwa ugumu mkubwa sana ili nifikie hapa nilipo sasa hivi. Wazazi wangu walikuwa hawakubaliani na mambo yangu. Walikuwa hawataki kwa hilo swala kwa sababu walijua nitaipoteza shule.
Ndio.
Sitoendelea, sitofanya kile ambacho wenzangu wanatakiwa kufanya, haswa wanaoishi na wazazi wao, isitoshe pia wanaifuatilia shule vyema.
Unakifanya. Ndio.
Kwa hiyo ikanigharimu kuwa ikawa kama ni mzigo kwa upande wangu, nawachukiza wazazi wangu kuto kuwasikiliza kwa ajili ya swala la kuingia katika industry ya sanaa wakati wazazi hawataki.
Ndio.
Hiyo kidogo ilianza kunipa changamoto, lakini mwisho wa siku wazazi walianza kwenda na kubali kubali taratibu taratibu, mwisho wakazoea na wao.
Ndio.
Sasa hivi ni mashabiki zangu wa kwanza.
Kweli, asante sana. Na umetoka kwenye udensi ukaingia kwenye uigizaji 2010.
Yeah.
Ni kundi gani ambalo ulijiunga nalo katika siku yako ya kwanza?
Yeah, hilo kundi ilikuwa inaitwa Umoja ni Nguvu.
Umoja ni
Ilikuwa inaitwa Umoja ni Nguvu, ambayo ilikuwa inaongozwa na huyo director alikuwa anaitwa Mavi ya Bata Haiogopi Parcel.
Asante sana. Mavi ya Bata haiogopi parcel.
Yeah.
Huyo director ulivyokutana naye, kama lilivyo jina lake ngumu kiasi hicho, kwa mara ya kwanza amekupa nafasi ya kufanya mazoezi. Ni ugumu gani ambao labda ulikutana nao na ulikuandaa kwa namna gani?
Kwanza yeye hajanikubali 100%, ila walionikubali ni wale waigizaji wenzake.
Okay.
Lakini nilimuelewa kuto kunikubali, alitaka kuonesha kuwa kama akinikubali pale mbele ya wale waigizaji ni kama atawadharau wale wengine.
Ndio.
Lakini alinifuata nyumbani baadaye akaniambia, dogo, unaweza, kwa hiyo ni vizuri uendelee, usiishie hapo ulipoishia, endelea mpaka pale ambapo utakapofanya kazi zingine, hadi mpaka pale utakapoona kweli na yani nafikia kiwango ambacho mimi nilikuwa nahitaji.
Okay.
Kikweli una kipaji na Mungu atakubless, ili pambana tu na mazoezi. Ya kweli niliendelea, nilipambana na mazoezi. Tukafanya movie ya kwanza ilikuwa inaitwa Milima Haikutani Binadamu Hukutana. Nilicheza kama babu.
Ndio.
Nikacheza kama babu mle. Maana alitesti kuna wakati ambapo alijaribu wazee wote pale wacheze wa act kama mababu.
Ndio.
Walikuwa na act ndio, lakini sasa shida ni sauti.
Yani zile yani chini ya viwango sana, ikiwa ni mtu mzima lakini anashindwa.
Chini ya viwango kabisa. Kuna zile kauli za kibabu, uhalisia.
Yeah, zile ule uhalisia yani walikuwa hawana. Sasa alivyonitest mimi akaona huyu anaweza, kwa hiyo tumuweke huyu. Wakanipiga upara,
Ndio.
wakanipamba vizuri sana, wakanipiga makeup nzuri. Baadaye nika act hiyo sehemu. Na kweli watu walikubali sana. Sema kipindi kile nikifanya hivyo igizo, mnaiona tu mtaani kwenu na vitu vinaenda.
Ndio.
Kwa hiyo haiendi mbali sana.
Ndio, ndio.
Sasa kweli na mtaa wetu nikawa kidogo na yeye ukakubalika, nikawa na ndio hapo nilianza nikaona kumbe naweza.
Balika. Ustaa ukaanza kunukia.
Lakini pia lile kundi lilivurugana, tukaachana nalo, nikachukuliwa pia na
Okay.
kanisa la Calvary Church Kongo, ikanichukua, tukaanza maigizo, yani kufanya kile ambacho tulikuwa tunafanya kwa kuelimisha watu kwamba hii ni vizuri, ni mabaya. Sasa tukifanya kwa kuwachukua watu, kuwatoa duniani, kuwaleta kwa Yesu.
Ndio.
Tukaanza kufanya hivyo, tulifanya hivyo sana. Kiukweli mambo yalikuwa mazuri, maana tulifikia hadi hatua kufanya kazi na wazungu ambao walikuwa wanatoka California, wanakuja wanatoka Marekani, wanakuja wanajumuika nasi kwenye kongamano, wanajumuika nasi kwenye mikutano ya Injili.
Ndio. Marekani.
Kwa hiyo tulitembea nao sana. Yeah. Nafikiri huko ndiko nilikokuja. Baadaye nikaachana na hiyo kanisa. Baadaye ya kuachana na hiyo kanisa nikaingia kwenye mambo yangu ya shirika. Shirika na yenyewe ikanichukua. Tukaanza na shirika, tukaachana na shirika, nikaanza kufanya mambo yangu peke yangu.
Binafsi.
Yaani ilitoka ni mambo mengi hadi kufikia hapa ilikuwa ni safari ndefu.
Kweli story ni ndefu sana, kumbe kila mafanikio yanakuwa na njia zake.
Yeah. Yeah.
Nafikiri toka 2010 mpaka sasa hivi gari tayari limewaka. Na umezungumza neno moja hapo kwamba staili ya kwanza kabisa ambayo ilimvutia mwalimu ilikuwa ni staili ya uzee.
Yeah.
Na nafikiri 99% wamemfahamu Jackson kama mzee.